Hey yo, what's up my nigga? I'm going by the name Simon Konde Gang. Natazama live Mkoi TV. Ili kuwa wa kwanza kupata habari, usisahau kusubscribe, kisha turn on alama ya kengele, share, like, comment. Utakuwa umemaliza. Mkoi TV number one.
Mkoi TV.
Kwanza kabla ya yote ni mshukuru Mkoi pamoja na EFM Radio kwa kuweza kunipa nafasi ya kuongea na Watanzania na watu wote wanaonisikiliza. Kwanza kufika tu hapa na kukutana na Mkoi, yote ni neema tu ya Mungu. Huenda nisingekuwa hai kutokana na majanga yalionikuta. Nimenusurika kufa. Kitu ambacho napenda kusema ni kwamba katika kuishi tunaishi na watu, lakini unapofahamiana na mtu mwanzoni unakuwa hujui tabia zake zikoje, na mtu unayemsitiri ndio huyo huenda baadaye akaja akakuangamiza. Sasa kabla ya yote, kabla sijaendelea na historia yangu, ningependa tu watu wanifahamu kwa majina. Mimi ninaitwa Grace, ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kijiji cha Kazirankanda. Katika kuzaliwa kwetu tumezaliwa watoto watano, mimi ni mtoto wa tatu katika familia yetu. Tulikuwa tunaishi mimi na wazazi wangu na familia kiujumla. Nimesoma mpaka class 7. Baada ya hapo maisha ya nyumbani ni magumu kiukweli, ni magumu sana, ni magumu, ni magumu, ni magumu sana. Yaani ninavyosema maisha ni magumu jijini, ni maisha ni magumu kweli. Nilivyohitimu class 7, matokeo yalivyokuja nikawa nimefaulu, lakini kutoka na shida za hapa nyumbani sikuweza kuendelea na kusoma, baba mgonjwa naugua. Basi nimekaa tu hapo nyumbani, hamna nguo, hamna ada, hamna chochote, roho ikawa inaniuma kweli. Baada ya hapo nikawa nimetoka, nimeenda sehemu moja hapa naitwa mkoa wa Morogoro. Nimeishi huko kama takriban ya miaka 2. Tukawa tunawasiliana na wazazi wangu, lakini ifika wakati nikawa nimepigiwa simu kwamba mzazi wako anaumwa, ambaye ni baba yangu. Kwa jinsi nilivyokuwa Morogoro nikawa najishughulisha na vishughuli vidogo vidogo. Jira nilivyokuwa napata kijihela natuma hivyo ya matumizi ya kumguza pia hospitali nikawa natuma. Lakini Mungu alimpenda zaidi. Siku moja niko asubuhi napigiwa simu naambiwa baba yako amefariki. Miaka 2 sijawahi kumuona tangu nilipotoka nyumbani, lakini nimerudi nyumbani nikuta amezikwa, wala hata hakunisubiri. Walizika mimi nikiwa njiani huko narudi nyumbani. Kilichompelekea zaidi akafariki, walivyokuwa hospitalini, alifanyiwa operation, ikagundulika kwamba utumbo ulikuwa umejikunja, hata kupumua pia walikuwa wamemwekea mipira, akawa anapumulia mipira. Kwa hiyo utumbo kujikunja tumboni hiyo ndio ilisababishwa akawa ametoweka duniani. Ni changamoto tu za maisha. Nilienda nikafika nikakuta amezika, tukaishi hivyo hivyo, msiba ukaisha. Maisha ndo yale yale magumu na hivyo. Basi baada ya hapo nikawa sasa nimekaa nyumbani, nimekaa. Baada ya hapo sasa nikasema sasa hapa naendelea kukaa hapa nafanya nini? Maana vijijini ukikaa sana nyumbani mtoto wa kike hausomi, inapelekea sasa kuolewa. Na mimi mambo ya kuolewa kwa muda ule nilikuwa bado sifikirii kabisa. Yaani nilikuwa sifikirii kabisa yani. Basi nikawa nimeondoka, ndo nikawa nimepata mawasiliano na mjomba wangu ambaye yuko Dar es Salaam. Akawa ameniambia basi njoo huku nyumbani, akawa ameongea na mama, ndo nikawa nimekuja jijini Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam kwa mjomba wangu.
Mjomba wangu anaishi Mombasa. Tumeanza kuishi hapo Mombasa kwa mjomba wangu, amejenga na maisha yake tu mazuri, ana gari. Basi tukaanza kuishi, tumeishi, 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 ikafikia wakati kuna kazi nikaa nimeipata ya kwenye nini kupika pika hizi, nikaa nimepata hizo kazi, nikaa naenda asubuhi narudi jioni. Kama unavyojua ndugu msikilizaji, mimi ni binti, kwa hiyo ilifikia wakati nikaa nimeingia kwenye mahusiano. Nilivyoingia kwenye mahusiano, siku zimeenda zimeenda, mjomba wangu akawa amefahamu. Kabla sijaendelea jinsi ambavyo niliingia kwenye mahusiano na huyu kijana, kuna siku moja nilikuwa natembea, katika kutembea nikasikia mtu akawa anaita, "We dada, we dada." Hasa ni barabarani, sikuweza kugeuka wala sikujua ni dada gani anayeitwa. Akaita tena, "We dada." Ikabidi nigeuke. Kugeuka nikakuta ni wakaka watatu wamekaa kwenye frame hivi, wamekaa kwenye benchi. Walivyokuwa wamekaa pale nikageuka nikawatazama. Mmoja alikuwa amevaa mawani afu wote walikuwa wamevaa mashati meupe. Mmoja akaniambia, "Hebu njoo hapa." Nikaenda nikasema, mbona yeye anaita kwa hisia hivi? Huenda kweli ananifahamu au ana shida fulani, ngoja niende nikamsikilize. Nikaenda nikamsikiliza. Nilipofika pale nikawasalimia, akaniambia, "Hivi nyinyi wanawake mpoje?" Nikamwambia, "Ni kwa nini? Wewe unaitwa hata uelewe, usikii unaitwa, hujui mtu ana shida gani, kwa nini anakuita?" Nikamwambia, "Samahani bro, mimi unajua hapa ni barabarani, watu wengi wanapita, kwa hiyo sikujua kama wewe ndo unaniita mimi, sikujua kama mimi ndo naitwa." Akasema, "Okay sawa, nisaidie namba zako." Nikampa namba, nikaendelea na safari zangu. Sikujua nia yake. Baada ya siku moja ya pili ndo tukaanza kuwasiliana, akawa ananihitaji kimahusiano. Tulizungushana kidogo japo sio sana, kama mwezi mmoja hivi. Mwezi ulipita ndo tukaa nimemkubalia sasa. Ndani ya huo mwezi wote alikuwa akinifuatilia. Kwa hiyo baada ya huo mwezi tukawa tumeanza mahusiano. Kama unavyojua ndugu mwandishi, mwanaume akiwa anahitaji kumpata mtu, anakuwa anamuone, yani anakuwa na ule msimamo, anakuwa anaonesha msimamo, anaonekana ni mwema. Na mimi aliniaminishia tutakuwa wote hivyo kwa ajili ya kujenga familia, aliniaminishia, yeah. Kwa hiyo basi tukawa tumeanza mahusiano, siku zikaenda, siku zikaenda, mjomba wangu akawa amegundua kama niko kwenye mahusiano. Mjomba alihitaji sana amfahamu kijana ambaye niko kwenye mahusiano naye. Bahati nzuri aliweza kumfahamu. Alivyomfahamu mjomba hakumpenda. Hakumpenda kabisa, aligomba sana. Hasa hapo jirani kulikuwa na wakaka fulani hivi, kulikuwa na nyumba ambayo pia ni mjomba alikuwa anaisimamia ya rafiki yake. Kwa wale kama kuna mtu anahitaji kupanga anamuona mjomba. Hasa pale walikuja wakaka wawili ni maaskari. Walikuja kupanga pale. Mjomba alivyojua na kijana huyu aligomba sana, asema kuna wakaka wenye maisha yao mazuri, kwa nini unakuwa na mahusiano na watu ambao hawajielewi? Sasa mimi moyo shampenda huyu kijana, yani moyo shampenda sana. Kwa mjomba yeye akawa anapigana niachane na huyu mpenzi wake, mpenzi wangu, niwe na hawa kaka ambao wako jirani na sisi ama askari. Lakini mimi sikuwapenda, sikumpenda mtu yeyote pale. Mimi moyo wangu kwa nampenda mpenzi wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Siku zimeenda hivyo hivyo, kibishi bishi nikaa nimemwambia mpenzi wangu mjomba anagomba hivi na hivi. Sasa siku moja tulitoka nyumbani na msichana wa kazi, tukaenda kutembea tembea pale kwa mjomba. Kuna uhuru mzuri tu upo wa kutosha. Maana mjomba hana mke, ana watoto tu pale. Kwa hiyo akishamaliza tu kuangalia taarifa habari pale anaondoka, atakagi kujichanganya changanya sana na vijana. Maana pale alikuwa anaishi tu ni vijana na yeye basi. Basi siku moja tulitoka na msichana wa kazi tukaenda kutembea tembea, baadaye tukarudi. Tulivyorudi kuna jirani hapa kuna duka. Tukawa tumepiga stori pale dukani, tukapozi pale. Tulivyokuwa tumepozi pale, baada ya muda fulani hivi, huyu msichana wa kazi akawa ameniacha pale dukani. Akaniambia aje nakuja. Nikamwambia sawa, nakusubiri tuje tuondoke. Kumbe yeye ananiambia nakuja, hakuweza tena kurudi. Sijajua ni kwa nini alifanya nini, akawa amepitiliza mpaka nyumbani. Nimekaa nasubiria mtu aje. Nikasema ngoja nirudi nyumbani na mimi. Mbona huyu unamsubiri haji? Kufika nyumbani sasa hapo, hiyo ni mida kama ya saa 3 na madakika zake, inaelekea saa 4 usiku hapo. Kufika nyumbani nikakuta mlango umefungwa.
Nikasema mbona amefunga mlango mapema? Na kawaida pale kwa mjomba mlango unakaa wazi mpaka saa 6, saa 6, saa 5, yani tunakuwa huru. Unaona? Nakuta mlango umefungwa. Nikasema mbona mlango amefunga leo mapema hii? Nikaita yule msichana, akaenda kumuita Ana, Ana. Ana akaniambia mjomba wako kasema tusikufungulie mlango mpaka umuone yeye mwenyewe. Kasema kwa nini? Kasema hata sijui. Basi nikaa nimeenda kumgongea mjomba dirishani kwake. Kwanza nilianzia dirisha la vijana. Kulikuwa na kijana pia wa kiume ambaye alikuwa anafanya kazi za pale za nyumbani, kuuza maji, maana mjomba na mabomba kama mawili anauza pia maji. Nikagonga kwa wavulana. Nifungulieni, mbona mnafunga mlango kuna kulikoni leo? Asema si hatujui, mjomba wako kasema tufunge leo mlango mapema, tukalale mapema. Nikasema au leo amekunywa nini? Ake mara moja moja anaweza akaja hapa na bia zake hapa sebleni mbili akanywa akaondoka aenda kulala. Akasema kuna nini? Basi nikaenda kumgongea chumbani kwake kule dirishani. Nimegonga, mjomba akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia mjomba tulienda kutembea lakini bahati mbaya Ana yeye alitangulia, mimi nikabaki pale na aliniaga anakuja mara moja. Asema basi kalale huko huko ulikokuwa. Akasema kwani mjomba tatizo ni nini? Nimefanya kosa gani? Au kurudi mida hii mbona ni kawaida? Sasa hapo najiuliza moyoni. Nikamwambia tena mjomba, mjomba nakuomba unisamee. Sikuwa sehemu mbaya. Nilikuwa tu hapo jirani dukani. Nimesema rudi ukalale ulipokuwa. Hapo niliishiwa pozi kwa kweli. Basi nikarudi nikazunguka huku mbele nikaja nikakaa hapo nje. Sasa nikawaza hapa. Yaani hapo najiuliza maswali, kosa ni nini? Nimefanya kosa gani? Mpaka leo mlango unafungwa mapema kisa mimi nimechelewa kurudi. Na hii ni saa 4. Na kawaida ya hapa mlango unakuwa wazi mpaka saa 6. Basi nikakaa hapo nje, sasa na mawazo sijafikiria niende wapi. Sasa nikazubaa hapo nje kwa kweli, nilizubaa pale nje, nimekaa hapo nje nikampigia mpenzi wangu simu, mpenzi wangu akawa hapatikani. Piga simu hapatikani. Nikakaa hapo hapo nje, sijawaza hata niende kwa jirani au niende wapi. Nimekaa hapo, imefika saa 6 kama saa 7 nikampigia tena mpenzi wangu simu. Ndo akawa amepatikana. Akaniambia mimi niko mbali, nipo Kigamboni nipata kazi huku, maana kazi zake za deiwaka deiwaka, ni mpishi pia, afu ni fundi furniture, pia ni kinyozi, yani ana fani fani nyingi nyingi. Kwa hiyo anaweza akapata leo kazi ya furniture sehemu fulani, akiitwa anaenda anafanya. Kwa hiyo siku hiyo alienda Kigamboni, alikuwa ameitwa kikazi. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kubwa, hakuweza kurudi mapema. Akawa amelala huko huko. Akaniambia mimi niko Kigamboni, nikamwelezea situation nzima ilivyokuwa. Akasema ni kwa nini amekufanyia hivyo? Nikamwambia mimi sijui. Akasema au ni kwa vile hataki uwe na mimi. Akasema labda sijui. Basi akaniambia sasa hauna hata hela yoyote ukalala hata vyumba vya wageni upumzike ili kesho mimi nikija tujue nini tunafanya. Nikamwambia hela ziko ndani, sina hela hapa nilipo, hela ziko ndani. Basi nikaendelea kukaa hapo nje. Nimekaa, nimekaa mpaka saa 9. Sikulala kwa kweli, mara nanyenyuka mara nasimama. Ilivyofika saa 9 nilihisi kama mtu anakuja huko. Nikasikilizia vizuri kama mtu anatembea. Niliogopa sana. Basi huyo mtu alivyokaribia hapo naye akameniona. Akaanza kuongea usiku. Usiku. Mimi nikawa tu nimenyamaza. Nikamwambia mambo. Basi alivyosikia mtoto wa kike akaibidi asogee kwangu sasa. Alishangaa sana, akaniambia mbona uko hapa usiku wote huu? Nikamwelezea situation nzima ilivyokuwa, jinsi nilivyofukuzwa ndani, nimefungua mlango. Alisikitika sana yule kaka. Kwanza alikuwa nishtuka sana, alikuwa ameshikilia mapanga. Basi akaniambia pole sana. Sasa kwa nini hukwenda hata kwa mjumbe? Nikamwambia hata usijali, hapa nitakaa tu kutakucha. Mpaka saa hizi muda umeenda hii. Kutakucha tu. Basi akaniambia mimi nafanya kazi machinjioni. Usije ukaogopa kuniona nimeshika mapanga. Nikamwambia sawa, akawa ameondoka. Basi nimekaa hapo mpaka kumekucha asubuhi. Kulivyokucha akafungua milango, mimi nikaingia zangu ndani, nikaoga, nikawasalimia wengine, maanake mjomba alikuwa na tabia moja, akiwa hajaamka alikuwaga hataki kugongewa gongewa, sijui mgongeo msalimie. Hivyo vitu alikuwaga hapendi kugongewa gongewa akiwa chumbani. Sasa nikaanza nimgongee, hapendi kugongewa. Basi nikabidi tu nioge nivae niende zangu huko kazini nilivyokuwa nafanya kibarua changu. Nimeenda kazini, nimeshinda kazini, jioni nimerudi. Nilivyorudi nikamkuta amekaa hapa sebuleni, akaniambia njoo kaa hapa. Nikaenda nikakaa, nikamsikiliza. Akaniambia Kuanzia sasa hivi sihitaji kukuona humu ndani. Nikamwambia mjomba, shida ni nini? Nisamee nilipokukosea, unavyonifukuza mimi naenda wapi? Nimesema ondoka humu ndani. Sikuwa na jinsi kwa kweli, maana kama ni kuomba msamaha nimeomba, lakini mjomba ni kwa nini hataki kunielewa? Basi nikawa nimechukua mabegi, nimetoka nje. Nilipotoka nje nikampigia mpenzi wangu simu. Kaambia mjomba kama kawaida bado amenikazia hapa, amenifukuza. Mpenzi wangu alisikitika kwa sababu ukiangalia na yeye maisha yake kwa kweli si maisha mazuri, hana maisha kwa kweli, si maisha mazuri. Basi akaniambia okay, njoo tuonane. Nikaenda mpaka pale alipokuwa anaishi mpenzi wangu. Mpenzi wangu alikuwa anaishi kigeto na marafiki zake, walikuwa kama watu watatu. Basi akawa amenikaribisha pale. Akasema sasa humu ndani tunalalaje? Au twende vyumba vya nikampa wazo twende vyumba vya wageni ili asubuhi tuangalie jinsi gani ya kufanya. Akaniambia usijali, tutalala hapa hapa. Basi tukawa tumeongea ongea pale jinsi ya kufanya, tufanye nini. Basi tukawa tumelala pale pale. Katika geto lao hawakuwa na maisha kwa kweli. Hawakuwa na maisha. Walikuwa wanalala chini. Hawakuwa kigodoro fulani tu hivi chepesi sana kishaisha. I say. Basi nikamuuliza mpenzi wangu, una bei gani? Mpenzi wangu akaniambia na kiasi kidogo sana. Basi na mimi nilikuwa na kiasi kidogo, nikamwambia naomba utafute dalali tupange chumba cha giza tuanze maisha. Kwa vile wewe unajishughulisha na mimi najishughulisha, maisha tunaweza tukasongesha vizuri sana. Si kikubwa hapa tunapendana. Akasema sawa. Basi kulivyokucha asubuhi, ameenda kutafuta chumba. Sio kwamba nimemng'ang'ania kuishi naye eti sina sehemu ya kwenda, hapana. Sehemu ya kwenda ipo, hata mimi uwezo wa kupanga chumba mimi mwenyewe nilikuwa nao pia. Lakini tu ni mapenzi ambayo ni tulikuwa tunapendana sana na mpenzi wangu. Basi akatafuta chumba cha giza, tukaanza kuishi. Hatuna chochote. Hatuna chochote, sahani wala sifuria. Basi hatuna hata godoro, tukaanza kuishi. Nikawa natandika minguo yangu, nguo zangu nikawa natandika mineti neti chini, tukaanza maisha. Naamka asubuhi, naenda kwenye mishemishe zangu na yeye anaenda huko, mara leo yuko saluni hivyo. Basi nikawa nimemwekea mikakati mpenzi wangu. Ninakuomba chochote utakachokuwa unapata huko wewe niletee mimi. Niletee mimi, mimi ndo nitajua jinsi gani tuweze kubalance, tuweze kuanza maisha vizuri. Basi hivyo hivyo tukawa tunaika hivyo hivyo kidogo, na mimi nikaanza kucheza cheza michezo hivyo yani. Tukawa tumenunua godoro, tumenunua kitanda, baadhi ya vitu nikaa na kopa kopa kwa hawa wanaopitisha mitaani. Maisha yakawa yameendelea. Imefikia wakati nikasema sasa hapa kwa vile tumekuwa angalau ndani kuna vitu, sasa sihitaji tena chumba cha giza, mimi nahitaji chumba cha umeme. Basi tukawa tumefanya jitihada, tumehamia chumba cha umeme. Kwanza kabla ya kuhamia chumba cha umeme, pale kodi pia ilikuwa imeisha. Ilivyokuwa imeisha, yule baba hakuwa amecharuka sana. Kuna sehemu, kuna baa moja haifanyagi kazi hiyo baa, walikuwa hawajafanya kazi muda mrefu. Mpenzi wangu akaenda kuomba pale ili tukakae pale kwenye baa. Mimi nikasema hapana, siwezi. Tuvumilie hivi hivi, tuvumilie agombe agombe, lakini tuvumilie mpaka tutoka hapa tukae kwenye chumba cha umeme. Mungu alisaidia tukawa tumepanga chumba cha umeme. Maisha yakaendelea. Siku zimeenda, akawa ameachishwa kazi. Nikasema kwa nini umeachishwa kazi? Na yeye mpenzi wangu ana, yani wanasemaga maskini jeuri. Atakagi kudharauliwa hata kama hana pesa, hata kama ni maskini. Yaani ukimletea fyoko fyoko basi anakuachia kazi zako anaondoka. Hata kama alikuwa anakudai. Hata kama alikuwa hajapewa mshahara anaondoka. Kaambia kwa nini tumeacha kazi? Asema yule bosi anazingua mambo mengi. Basi tukawa amekaa tu nyumbani, mimi naondoka zangu kazini asubuhi narudi. Baada akawa anaendelea kutafuta kazi hivyo hivyo, day work anapiga anarudi. Kuna siku pia akaja akaniambia amepata kazi, akaendelea na kazi tena za saluni. Amepata kazi yeye, sasa mimi na mimi nikawa nimeachishwa kazi pale kazini kwangu. Alivyokuja nilivyoachishwa mimi kazi pale jikoni, aliingia bosi mpya kwa akawa ametupunguza wafanyakazi. Alivyotupunguza basi inabidi tu nikae nyumbani. Kwa hiyo amepata kazi tena, mimi nimeachishwa kazi. Nikaendelea kukaa nyumbani. Mimi kukaa nyumbani kwa kweli sijazoea bila kuingiza pesa, afu maisha yenyewe ndo haya tu. Basi nikakaa nyumbani nikasema Kuna siku nikawa nimeamka tena nienda kutafuta huko kazi, nikawa nimepata. Kazi niliyoipata ni hizo hizo za jikoni. Sasa ni za kuingia usiku. Kamwambia mpenzi wangu nimepata kazi lakini ni za usiku, akawa amekubali. Alivyokubali nikaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naenda kazini jioni narudi asubuhi. Siku nyingine anaweza akatoka kazini kwake maskini anapita pale kazini anakaa hapo mpaka mimi nitakapofunga tunarudi wote nyumbani asubuhi. Hivyo hivyo. Kazini kwa 5,000 lakini unaweza kurudi na keep change 10,000, 15 hivyo ujanja tu pale kazini. Hivyo. Basi maisha yakawa yameendelea, tukaendelea kuongeza vitu ndani, TV nini, kila kitu tukawa tumenunua. Maisha yameendelea. Mpenzi wangu akawa ameanza vitimbwi. Sasa nikaanza kuona tabia za mume wangu ambazo hata sikuzania kama anazo, ambazo sikuzania kabisa kwamba huyu mpenzi wangu naishi naye anaweza akanifanyia mimi hivi. Basi siku moja maana tulikuwa na tabia ya kushikiana shikiana simu. Siku moja nikashika simu yake. Nilichokikuta kwenye simu yake, sikuwahi kukikuta. Message za mapenzi, mapenzi, ikabidi nimuulize sasa hapo mimi roho inawaka inaniruka. Ikabidi nimuulize sasa, mbona hivi mpenzi wangu? Akaanza kujitetea pale, akajitetea. Basi nikamsamea akaisha. Mimi ni mtu wa kusamehe sana. Yaani mimi nibembeleze tu hizo, omba tu msamaha, sei kama nimekupenda, mimi nasamehe. Basi nikawa nimemsamehe, maisha yakaendelea. Lakini hakuacha zile tabia kwa kweli, hakuacha. Siku zimeenda zimeenda, na mimi pale kazini tena nikaa nimeacha tena kazi, kaa nimeachishwa pale nilipokuwa nafanya kazi paka hapa hawafanyi tena kazi, nikaa niko tu nyumbani. Kuna kijana changu ambacho nilikuwa nimekiweka eka, nikasema sasa hapa nitafanya kazi gani tena? Sasa inabidi nijiajiri. Nikasema sijui nijiajiri kwa kitu gani. Ikabidi nikaende kuchukua miogo na mimi nikaanza kupika miogo. Siku ya kwanza naanza kupika miogo, aisee, nilishangaa sana. Sikuamini kama inaweza ikawa hivi. Nimemaliza kupika miogo, sasa tumepanga pale. Mimi hakuna mtu aliyekuja kununua miogo yangu. Alinunua watu watatu siku hiyo tena naikumbuka, sitokaa nisahau. Yaani sitokaa nisahau hiyo siku. Nilirudi na miogo yangu nyumbani imejaa. Nikampigia mpenzi wangu simu, mimi miogo hajanunua watu. Sijajua nina shida gani, sijui ni kwa nini, lakini watu wengine naona wanauza. Au ndo vile wanasemaga mwanzo mgumu. I say, nikarudi nyumbani na miogo nimenyong'onyea. I say, ilinikatisha kabisa mudi ya kuendelea tena kuuza miogo. Nikaendelea tu kukaa tena nyumbani, nimekaa, tumeendelea kuishi hivyo hivyo, tumeendelea kuishi. Mpenzi wangu bwana, tabia zake zile zile zinaendelea. Leo nafumania namba hii, kesho nafumania namba hii. Leo ukimfumania na Ashura kwenye simu, kesho namfumania na Verediana. Ukimuuliza sasa anaanza kuwa mkali, anaanza kubadilika. Sasa hapo kabadilika, kabadilika, kabadilika. Ukimuuliza anakupiga. Nyumbani muda wa kurudi ilikuwa ni saa 4, saa 3. Sasa anaanza kurudi saa 7. Akirudi saa 7 anakuwa busy na simu. Ukimuuliza anasema hii simu ndo mke wangu. Namuuliza kwani shida ni nini, ni wapi napokosea mimi? Lakini akishamaliza kufanya yale makosa, anarudi anaomba msamaha. Anaomba msamaha, analia kishenzi, anatoa machozi kabisa. Yani hapo ndo hata mimi nilikuwa nashindwa kumuelewa. Kipindi ananiomba msamaha amepiga kabisa magoti. Unaona kabisa anatoa machozi, analia, analia kabisa. Sasa sijajua moyoni mwake alikuwa ananiigizia au alikuwa ni machozi ya ukweli. Kwa kweli jinsi tulivyokuwa tunaishi, ndugu mwandishi, tulikuwa yani ni mtu ambaye tulikuwa tunapendana kweli. Sasa sijajua tu zile tabia zake, sijui ni pepo analo, sijui ni kwa nini tu yuko vile. Na ukimwambia hapa leo naondoka, sihitaji tena kuendelea na wewe, atakufungia mlango ndani, utashinda ndani, ataondoka na funguo ili tu usiondoke. Basi maisha yakawa yameendelea. Sasa hizo fumanizi fumanizi, ugomvi ndani mwingi, mambo mengi, mara analala huko arudi nyumbani. Kuna dada yangu mmoja yuko Mbezi Beach, nikaa nimempigia simu, nimemwelezea hizi shida. Akaniambia hebu njoo kidogo huku mwage uje. Basi nikaa nimemwaga, nimeenda kule kwa dada yangu. Nikaa nimekaa huko kama karibia wiki hivi. Nimekaa huko wiki, baadaye mpenzi wangu akawa amenipigia simu, rudi, anibembeleza, rudi, kwa nini niache, hebu njoo, si nini, mambo mengi. Akawa amempigia na mama yake simu, mpenzi mke wangu hapa hayupo. Mama yake ananipigia simu anasema kwa nini umeondoka pale? Nikawa namuelezea issue nzima inavyotokea. So kimwambia hivyo mama yake anagomba kweli, anamrudia kwenye simu, anamtukana lakini haelewi. Sasa siku hiyo akanipigia simu ananiambia nakuomba urudi nyumbani tuongee, tuyamalize. Basi nikarudi nyumbani.
Sikumwambia narudi siku gani. Nikamwambia haya, nitarudi. Zimepita kama siku 3 mbele ndo nikaenda. Nilivyoenda, niko njiani nampigia simu, nikamwambia niko njiani nakuja, akasema sawa. Mimi kawaida yangu mimi nikiwaga nyumbani napenda sana kufanya usafi chumbani, napenda sana usafi. Leo kitanda nimekibadilisha, nimekiweka huku, madirisha futa nini leo, yani hivyo. Sasa kipindi nafanya usafi, alafu sasa nilifika jioni usiku. Kesho yake akawa ameendelea na kazi zake huko, ameenda kazini. Sasa mimi nikabaki nyumbani, si ndo nafanya usafi. Nilichokikuta mle ndani sikuamini kwa kweli. Nikawa nimekuta shanga. Pindi na kama unavyojua ndugu mwandishi, yani wanaume wanakuaga na jeuri tu pale anapokuwa na mtu wake ndani. Lakini ukishaondoka pale ndo anakuwa anakumbuka sasa, anaona umuhimu wa yule mtu ambaye alikuwa anaishi naye. Kama unavyojua, yani kuoshaosha vyombo, kufuafua, wanakuaga ni baadhi yao wanakuaga ni wavivu sana. Kwa mimi nilivyorudi kukuta nguo zake ni chafu pale ndani kuchafu. Basi kama kawaida yangu kufanya usafi na nyenyua magodoro na kunguta vumbi nini. Sasa na kunguta godoro hili, godoro nilichokikuta pale ndani chini ya godoro kwenye cover sasa. Naona kama vinyoka nyoka hivi. Nilishtuka. Nikasema hiki ni nini? Naendelea kuchungulia, nikaona ni shanga bwana. Nikazichomoa zile shanga. Yaani ndugu mwandishi, shanga zenyewe zilivyokuwa zile nilivyozitazama, shanga ni ndefu, yani ni ndefu kama unavyoniona mimi nilivyokuwa mwembamba ndugu mwandishi. Kwa zile shanga mimi siingii, unaweza ukakata hata mara 3 ndio mimi naweza nikazivaa zile shanga. Nilishtuka sana. Naendelea kutibua tibua mle ndani, mara naona nguo ya ndani sasa. Ile nguo aisee, sija alikuwa ni mtu aina gani, nguo ni pana hiyo.
Ni ya kike ya kiume?
Nguo ni ya kike chupi. Nguo ni ya kike chupi, ni pana nene. Ukiangalia shanga ndefu. Kwa mimi unaweza kukata mara 3. Chupi ndo sisemi. Aisee. Yaani chupi yenyewe kama ni kumfunika mtoto unaweza kumfunika kwa jinsi ilivyokuwa kubwa. Hata mimi mwenyewe naweza nikaitengeneza ikawa sweta na nikavaa na ikanienea. Nilishangaa sana ndugu mwandishi, yani nilishangaa sana. Hapo ndo hofu nilijawa na hofu ya kifo. Sasa nikajiuliza, ina maana huyu mtu aliyekuwa mwenye hizi shanga ni mnene kiasi gani? Ana umri gani? Basi nikaa nimevitoa vile vitu nimeviweka hapo chini. Nikaviacha hapo, sikuvifanya chochote, nikaviacha hapo. Nikaendelea na usafi. Usema kweli ndugu mwandishi, nilishiwa pozi. Nilishiwa pozi, niliogopa sana. Yaani niliogopa sana. Basi nikawa nimetoa nguo nje nafua. Sasa kipindi nafua nje, mama mwenye nyumba akawa amepita pale. He, mwanangu umerudi? Nikamwambia ndio mama nimerudi, nikawa nimemsalimia pale. Akaniambia sasa wewe hivi unajitafutia matatizo eh? Nikamwambia kwa nini mama? Hivi unajua mwanamume wako anachokifanya hapa? Analeta wanawake kila designer ya wanawake tunawaona hapa. Akaniambia tunaona wanawake kila aina ya mwanamke, yani kuna wengine sijawahi kuwaona. Yani si wa mbegu za Kinyarwanda zile, sijui Uganda zile. Yani mwanamke mwingine yani minene, mimama. Maoni nikashtuka, nikainamisha kichwa kwa kweli. Nikakumbuka, nikavuta picha, nikasema ah. Sasa nikakumbuka na zile shanga zile ndani nilivyoziona na hizo chupi, nikasema kweli hao wanawake wanaowasema hao ndo wenye zile shanga na zile chupi. Ndugu mwandishi, kwa kweli nilisitaajabu sana. Basi huku anaongea, kuna wapangaji wengine pale wakawa pia wametokea. Hasa tunajua wale wamama wa nyumbani nyumbani wanaobaki baki nyumbani pale ni tunajua. Basi wakawa wamekuja pale. Yani pole sana huyu mwanamume wako, sijajua tu kwa nini unampenda. Yaani vitu anavyofanya hapa, vitu tunavyoona hapa. Juzi kaleta mdada, juzi kaleta mdada. Huyo mdada ni mwembamba, ana makovukovu huku miguuni ukimtazama. Akasema yani hapo roho inazidi kunidunda ndugu mwandishi. Akasema hapa sipo nimekuja kuzoa kabisa kifo hiki. Magonjwa haya, watu wana magonjwa. Basi tukawa tumeongeongea pale.
Nikaa nimeendelea na shughuli zangu na wenyewe wameendelea na shughuli zao. I say, nikaa sina mudi kabisa. Yaani nilikuwa sina mudi kabisa. Kamaliza kazi zangu, ni hata ile iseme nipike, nile si nini, nikaa sina mudi, namfikiria tu mume wangu. Basi jioni akawa amerudi pale. Shanga nimeziacha pale pale ndani chini na chupi. Amerudi, alivyorudi akawa amezikuta zile shanga. Alikuja kwa shamla shamla sana. Lakini alivyofungua mlango tena kuzikuta zile shanga, alistaajabu pia na alishtuka. Hakuongea chochote, akazubaa, akanitazama, tazama zile shanga. Baada ya hapo akawa amezitoa nje, amezichukua zile shanga na hizo chupi, akawa ametoka nazo nje. Sikujua ameenda kuzipeleka wapi na hiyo chupi, sikujua alienda kuvipeleka wapi. Mara baada ya hapo alivyorudi sikuziona shanga, sijajua alizipeleka wapi. Basi kama kawaida yake, mpenzi wangu ni mtu fulani hivi akikuomba msamaha kwa kweli, hata kama ulikuwa na hasira gani, lazima tu unalegea. Sasa kama ameombaomba msamaha, maneno mengi ananibembeleza. Na ndugu mwandishi, yani ukimwangalia mpenzi wangu ni mtu wa huruma, ukimwangalia macho yake jinsi anavyokuwa anaomba vile msamaha, aisee, na maneno fulani hivi ni matamu. Yaani kwa kweli lazima tu utamsamehe ndugu mwandishi, lazima tu utamsamehe. Basi nikamsamehe kama nilivyokuwa kawaida yangu, mimi ni mtu wa kusamehe na jinsi nilivyokuwa nikimpenda sana. Basi tukaendelea kuishi, akajitetea, unajua kuwepo nini upweke si nini, mimi mwanaume. Nikasema sawa. Tukaendelea kuishi, tukaendelea kuishi, tukaendelea kuishi. Siku zimeenda, imepita muda sasa hapo ametulia vizuri tu. Basi imefika hatimaye pale tukawa tumehama. Tulivyohama pale tukahamia sehemu nyingine. Tumefika huko tumeendelea kuishi vizuri tu. Sasa mimi nikasema siwezi tena kukaa bila kazi jamani. Niingia kwenye biashara ya mihogo hainunuliki. Nimekaa sana nyumbani sasa nimesikia kuna kiwanda fulani pale, maana tulikuwa tunaishi maeneo ya Mombasa. Kwa hicho kiwanda kiko Banana. Inabidi nikaombe kazi angalau niwe naenda enda pata nikipata shilingi ngapi maisha yaendelee. Akanikubalia akasema sawa, haina shida. Nikaa ninaenda pale asubuhi, maana kuna shift asubuhi na jioni. Kaa nimeenda pale nakosa narudi, na wenzangu wengi tu wanakosa wanarudi. Siku moja nikaa nimetulia sasa, zimepita kama siku mbili tatu sijaenda. Siku moja nikasema leo ngoja niende, maana tulikuwa tunakaa hapo, kuna binti alikuwa anafanya huko kazi. Kanigongea, naomba twende tuwai, ndo mida yenyewe sawa. Nikaa nimevaa pale, tumeenda kuomba kazi jioni, shift ya jioni hiyo. Nimefika pale, wamechaguliwa wawili watatu, wengine wote tukarudi. Basi ni kwa sababu kutoka pale tulikuwa tunaishi na hapo nilivyoenda kuomba kazi sio mbali sana, sikuwa hata na haja ya kupanda gari. Nikasema bado mapema, ngoja tu nitembee. Basi nikawa natembea tu natembea natembea mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikasema ngoja nioge zangu, hata mume wangu akirudi anikute niko vizuri. Kumbe kipindi mimi niko nimeenda kuomba kazi, alikuwa yeye kashakuja nyumbani, hajanikuta. Alivyokuwa hajanikuta akawa ametoka tena. Basi alivyorudi akakuta mimi nishafika. Sasa niko bafuni, naingia zangu bafuni kuoga. Ndo naingia bafuni kuoga na yeye akafika nyumbani. Akaniambia njoo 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 njoo. Kaambia kuna nini? Mimi nikahisi labda kuna shida, labda amepata shida, kwa sababu sinajiamini tu, sijafanya chochote kibaya. Sasa kuna nini huko? Kaambia kuna nini mume wangu? Nakuomba njoo njoo, usioge kwanza, njoo. Kasema kuna nini? Kaenda bwana akanifungulia mlango wa bafu. Akatoa yale maji. Sasa kashatoa maji, mimi nitabaki naoga nini pale? Inabidi nivae mtandio wangu, nitoke nimfuate ndani. Kufika ndani naona anafunga mlango kwa nguvu sana. Afa amebadilika hatari. Nikashangaa, wana matatizo gani? Akaanza kuniuliza maswali. Unatoka wapi? Kaambia nilienda kuomba kazi, si unajua naendaga kuomba kazi kule na wewe nishakwambia ukanikubalia. Grace, nakuomba uniambie unatoka wapi? Umeanza wanaume. Mimi nimepishana na wewe kwenye bodaboda, ulikuwa umepanda bodaboda, nimepishana na wewe nimekuona. Ndugu mwandishi, ni staajabu. Maskini ya Mungu, sijapanda bodaboda, nimetembea kutoka kiwandani mpaka hapa nyumbani.
Akasema basi utakuwa umenifananisha mume wangu. Hapana, wewe umeanza wanaume, mimi nikitoka na wewe unatoka. Nikasema hapana, unanisingizia. Kajitetea tetea pale, lakini mume wangu hakuelewa. Kaanza kunipiga vibao. Umekuwa jeuri saizi, umekuwa jeuri. Naona anza kulipiza, si ndio? Unalipiza kwa hiyo tunaishi kibabe humu ndani. Ukiangalia sijafanya kosa lolote maskini. Anaanza kunipiga, alinipiga ndugu mwandishi. Yaani alinipiga, nilivimba huku usoni. Nilipiga sana kelele ndani. Watu wakatoka, akamgongea mlango, akamwambia wewe unampigaje mtoto wa watu, kama humtaki bora tumwache. Binti wa watu anashinda hapa nyumbani. Hapa katoka jioni tena uzuri mama mwenye nyumba naye siku hiyo alikuwepo. Katoka hapa jioni na mwenzake anasema anaenda kuomba kazi. Kuona unampiga hivyo. Na kama unavyojua ndugu mwandishi, wanawake sisi ni tofauti na wanaume. Kwa jinsi ilivyokuwa nimetembea vile barabarani, yani mwanamke ni tofauti na mwanaume kwa kweli, nitakuwa uwe msafi. Na ni kweli sikuwa nimeenda kufanya kitu chochote kibaya kama nilivyoeleza, nilikuwa nimeenda kuomba kazi kiwandani. Na yeye alikuwa anajua kabisa. Basi kaona tu nichukue maji moja kwa moja nikajimwagie hivyo, toka tu huko ingia ndani, hata sijakaa na kukaa, maji nikachukua maji nikaenda kuoga. Ila ananikuta ndo akawa ametafasiri vibaya, akahisi nimetoka kwa wanaume. Alinipiga sana. Basi watu wakamsuluhisha suluhisha hapo nini. Baada ya hapo akawa ametoka sasa. Alivyotoka akarudi baadaye. Maana ilikuwa ni usiku kama mida ya saa 2 hivi. Alivyotoka ugomvi ulikuwa ni mkubwa. Alitoka akarudi kwenye saa 5 hivi. Alivyorudi kama kawaida yake akaniomba msamaha. Alivyorudi alikuja na nyama choma. Akaniomba msamaha pale. Na mimi nikamsamehe, nampenda, nikamsamehe, maisha yakaendelea. Basi maisha yameendelea, na mimi nikaanza tena kumfumania sasa message. Kama kipindi cha nyuma nilivyokuwa nikimfumania, kaanza kufumania message. Nikimuuliza kama kawaida yake, kama hajisikii kujibu vizuri anakupiga, kama akikujibu anakujibu nyodo anavyojua yeye. Baada ya hapo anakuja anakuomba msamaha. Basi nikawa nimemchukulia tu hivyo yani. Nimemchukulia, yani ikafikia wakati mwingine hata nikiona kitu kibaya simuulizi, na nyamaza tu, simuulizi kwa kweli, na nyamaza. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kuishi. Kuna siku moja hapo tulipopanga pia kuna kijana na yeye alikuwa analingana hivyo hivyo, na yeye anaishi na mtu wake. Ila yeye mtu wake na yeye tunalingana hivi hivi mwili wembamba, yani tunalingana hivi hivi, ila wenyewe walikuwa wamefanikiwa kupata mtoto. Siku moja mpenzi wangu yeye alitoka. Alivyotoka baadaye akarudi usiku. Yani ana kawaida fulani hivi, akirudi nyumbani asiponikuta ndani, ataenda ataangalia ni sehemu gani ambapo nimezoea kwenda au ni rafiki gani ambaye nimezoeana naye. Ataenda atagonga mlango, atamuulizia Grace. Grace yuko huko? Yani atauliza kila kona ambako mimi waga natembelea. Akikosa kote ataingia bafuni kunitafuta. Basi alivyorudi nimeingia ndani sipo. Mimi nikawa niko bafuni naoga. Akaja bafuni kunitafuta, kipindi anaenda bafuni akapishana na yule kaka pale jirani yetu, akapishana naye, akasalimiana. Alipofika bafuni akaniita, Grace. Nikasema abe, naomba utoke huko bafuni uje. Ambia kuna nini tena mimi naoga? Aoga haraka uje ndani. Basi nikasema kashaanza mambo yake. Nikaoga vizuri, nikamaliza, nikarudi ndani. Nilivyorudi ndani, akuta amebadilika kweli. Ulikuwa unafanya nini bafuni? Kaambia nilikuwa naoga. Na yule kijana alikuwa anafanya nini? Kaambia kijana yupi? Huyo jirani. Kaambia mimi sijamuona, mimi niko bafuni nitamuonaje kijana sasa? Kaambia ulikuwa unafanya mapenzi huko bafuni na huyo kijana. Yani ndugu mwandishi, sasa nikaanza tena kupaga wivu wake ule, yani ana wivu wa kupindukia. Ila yeye anafanya sana uni. Kwa hiyo anachofanya yeye huko anahisi kama na mimi nafanya. Ulikuwa unafanya mapenzi na huyo kijana. Mbona nilivyokuja kuangalia bafuni nimepishana naye? Kaambia si kama umepishana naye. Huku si kuna bafu na choo. Labda walikuwa wanatoka uani, mimi niko bafuni, maana mlango wa bafu uko hivi. Mkono wa kushoto mlango wa bafu, mkono wa kulia mlango wa choo. Kaambia mimi sijamuona wala sijui, unanisingizia. Kaambia sio unavyoongea hivyo, akikusikia ni rafiki yako, atakufikiriaje? Kaambia si yuko hapa, naomba tukamuite. Tumuite kama alikuwa anafanya mapenzi na mimi. Kijana wa watu hashindi hata nyumbani, ndo amerudi na yeye muda huu.
Basi kaa tumeongeongea pale, amemind sana, akaniambia sikuhitaji humu ndani. Unihitaji tena? Nikasema sawa, nikakubali. Ondoka humu ndani. Nikasema sawa, naondoka. Toa vitu vyako. Akanitolea begi na mimi sijiongea chochote, mimi nikakubali kuondoka. Nikachukua begi nikatoa nje. Alivyoona nimechukua begi nimetoa nje, akanivuta kwa nguvu. Ah, unaenda wapi? Nikamwambia ha, jamani, wewe si umeniambia nitoke nje? Si umenifukuza humu ndani? Hunitaki. Sasa natoa begi nje afu unanivuta ili iweje? Niache niende. Mpaka mtu namwambia ondoke, na maana umemchoka, umuhitaji tena. Ina maana nikiendelea kukaa humu ndani nitakuwa nakuforce kuwa na mimi, na kuomba niache niende. Ambie rudisha hilo begi ndani. Nikakataa na mimi sasa. Akaja kuchukua hilo begi akarudisha ndani. Akasema begi acha, ondoka wewe kama unaondoka. Akasema sasa mbona tunafanyiana mambo ya kitoto wakati sisi ni watu wazima? Basi ikabidi nirudi ndani. Kama kawaida yake akaendelea kuomba msamaha. Na yule kijana kipindi anaongea alimsikia yule jirani. Baada ya hapa akatoka nje akaenda kumuomba msamaha yule kijana. Yaani kama kawaida yake hivyo hivyo yani. Basi siku zikaenda hivyo hivyo, fumanizi sasa yeye kwenye simu yake zikaanza tena, zikaendelea. Leo nafumania namba hii, kesho nafumania namba hii. Siku moja simu ikapigwa, simu yake. Nikaipokea ile simu. Akaingia ndani akakuta naongea na ile simu. Alikuwa ni mdada, akaniambia we nani? Nikamwambia mimi ni mke wake na mwenye simu. Yule dada akashangaa sana. He? Kumbe ana mke? Nikamwambia wewe nani yake? Mimi ni mpenzi wake, tuna mahusiano naye. Sasa mpenzi wangu akawa ameingia ndani, akawa ananikuta naongea na ile simu. Akaninyang'anya ile simu kwa nguvu, kwa hasira sana. Anambia, kwa nini unaongea na simu yangu? Kwa nini unaongea na simu yangu? Nikamwambia si kawaida tu jamani, simu yako imeita iko hapo. Kwa tunapokea nimwambie kwamba haupo. Mbona unapokeaga za kwangu? Simu si tunashikiana tu. Akachukua ile simu bwana, akaanza kuongea mbele yangu. Anambia mpenzi wangu niambie, huyu chizi mmoja tu yuko hapa ananifuatilia sana. Yaani nimekuwa chizi mimi ambaye naishi naye. Huyu ni chizi moja tu yuko hapa ananifuatilia sana. Mimi nishamwambia simuhitaji, yeye ananifatafata tu. Leo niko hapa nashtukia anakuja hapa nyumbani kwangu. Mimi nakupenda wewe. Ndugu mwandishi, alinipandisha hasira. Yaani alinipandisha hasira. Basi akashika kisu bwana. Akalala kitandani ameshikilia kisu. Akaniambia ole wako nisogelee. Alafu akafunga mlango akalala na funguo. Akapanda kitandani na funguo na kisu. Akaambia ole wako nisogelee. Akaendelea kuongea kimapenzi, nataka nikuoe. Yote nasikia nimekaa hapo, yeye amelala kitandani. Na nilishikwa na hasira. Nikasema au na mimi nishike kisu tuuane tu humu ndani. Lakini nikawa namwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie kisije katokea tu kitu kibaya. Maana na mimi yes ameshika kisu na mimi naweza nikashika kisu sasa. Basi wakamaliza kuongea pale, akaendelea kuchati. Mimi nikalala hapo chini. Sikulala kwa kweli. Sikuwa na usingizi. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Nikasema ni kwa nini nimerudi, bora tu ningekaa kule kule kwa dada. Basi kulivyokucha asubuhi, nikakunja vitu vyangu nataka niondoke. Akanizuia kama kawaida yake. Amenizuia mimi sielewi. Sasa hapo sasa nimeanza kumchoka kwa kweli. Kwa kitendo alichonifanyia, kama ni dharau sasa zimezidi. Nikaanza kumchoka. Akafunga mlango akaondoka na funguo. Kakaa huko kama masaa 3 hivi ndo akarudi. Kaenda tena kuomba msamaha. Basi nikakubali ule msamaha wake. Yaani mimi mtu wa kukubali tu misamaha yake. Nikakubali. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Siku moja nako tumegombana vile vile. Alikuwa anaongea na mwanamke wake kwenye simu, nikamkuta anaongea na mwanamke kwenye simu. Yeye alikuwa hajaniona. Yeye yuko ndani, mimi niko nje. Baadaye nikaingia ndani. Nikamwambia mpenzi wangu, unachokifanya sio kitu kizuri. Naomba uniheshimu basi. Naomba uniheshimu. Au kama vipi tuachane, nikupe uhuru ufanye mambo yako kwanza. Naona bado haujawa na haujamaliza kufanya ujana wako. Nikupe uhuru ufanye mambo yako kwanza. Hem, kumbuka tulikotoka. Tulipendana, nikukuta huna chochote. Na mimi kuishi na wewe sio kwamba eti nilikuwa sina pa kwenda. Uwezo wa kupanga chumba nilikuwa nao mimi mwenyewe na ningeishi vizuri tu hapa mjini. Singeweza kushindwa chochote. Lakini upendo tulivyokuwa tumependana, jinsi tulivyokuwa tumekubaliana na wewe msimamo ambao uliuonesha, ndio maana nikakubali kuwa na wewe. Kwa nini unanitesa? Niliongea sana kwa uchungu ndugu mwandishi. Basi kama kawaida yake akawa tena ameomba msamaha.
Mimi huo msamaha nikaa tu nimekubali tu, lakini moyoni nikaa sijalizia kwa kweli. Hasa hapo nishaanza kumchoka, yani nimeanza kumchoka. Nimeanza kumchoka. Siku moja tuligombana kitu kidogo sana. Alikuja nyumbani akakuta napika. Nilivyokuwa napika nimeweka jiko nje sasa. Kwa hiyo nilikuwa napikia jiko la mkaa, nimeweka hapo nje. Sasa nimeweka jiko nje, nimebandika, kuna kitu nilikuwa nimebandika jikoni. Sasa niko kwa mama mwenye nyumba, ndani kwa mama mwenye nyumba, maana nyumba mama mwenye nyumba ilikuwa imejitenga huko. Alivyokuja ameingia ndani hajanikuta. Akatoka nje ya geti. Yeye kipindi anaingia ndani mimi nilimuona dirishani. Kule niko kule ndani kwa mama mwenye nyumba. Nikamwambia mama, ngoja niende mamangu mwenyewe huyu hapa amerudi, nishamuona amerudi. Haya, nilivyotoka ndani, yeye alivyoingia ndani hajanikuta, akatoka akaenda bafuni kama kawaida yake kunitazama. Alivyotoka bafuni hajaniona, akatoka nje ya geti. Mimi nimetoka ndani kwa mama mwenye nyumba na yeye akawa amerudi, tukaonana hapo. Akaniambia, ulikuwa umeenda wapi? Nikamwambia nilikuwepo tu hapa, mbona wewe kipindi unakuja mimi nilikuona. Grace unanidanganya. Maana hapo kuna huyo kijana ambaye alikuwa na mke, alafu kuna kijana mwingine na kijana mwingine tena. Ulikuwa tena kwa yule kijana ulikuwa unafanya mapenzi. Kasema wewe vipi, mbona ulikuwa unafanya unaongea unanisingizia vitu vya ajabu? Sasa kama unajua nilikuwa nafanya mapenzi kwa huyo kijana, kwa nini hujaje kunifumania? Ungekuja kugonga mlango nifumanie. Uamini kama nilikuwa nafanya mapenzi. Asema ingia ndani. Nikaingia ndani. Acha gombe, acha gombe. Baada ya hapo nimeshtukia bonge la bao kwenye shavu. Alinipiga. Yaani alinipiga vibaya mno. Aisee, siku hiyo nilikuwa na hasira na mimi sasa nikaona yamenishika, yamenifika hapa. Sasa nianza kumchoka. Yaani nimeanza kumchoka kabisa ndugu mwandishi. Na yaani ndugu mwandishi, ilivyokuwa ikitokea matatizo, nilikuwa najaribu kumpigia mama yake akiwa kule kule Dodoma, kwa sababu mume wangu mimi ni Mgogo, kwao ni Dodoma. Na pia hapa Dar na ndugu zake, kaka zake kama wawili. Pia tuliwahi kwenda kwa kaka yake huko Goba, na mama yake pia aliwahi kuja hapa. Hivyo na kaka yake pia aliwahi kuja hapa. Kwa hiyo alikuwa akitokea yale matukio nini, kunishikia visu, kutaka kunichoma, nampigia mama simu namueleza ili kuweza kuweka mambo sawa. Ila mimi kwa upande wangu kusema nyumbani kwa kweli eti mume wangu ananifanyia hivi, sikuwahi kusema na sitoka nije niseme. Yaani mimi ni mtu wa asili sana. Kwa hiyo nilikuwa tunajaribu kuongea na mama mkwe, japo hawezi kumsema sababu ni mtoto wake, hawezi kumsema huenda atabadilika. Basi siku hiyo alinipiga sana, alinifunga mikanda, akachukua mkanda wake akanifunga miguu na mikono, afu akazima taa. Basi akawa amenipiga, akachukua mikanda yake akanifunga miguu na mikono, afu akawa ananitishia, yani kama kunikaba humu shingoni humu, kama kuniua ili nisiweze kupiga kelele. Ananiambia ole wako upige kelele, sasa leo nakuua, si unataka kuleta jeuri, ukipiga tu kelele nakutumbukiza kwenye jaba. Kama ndugu mwandishi, nadhani watu wengi jamani mnaosikiliza, majaba yanajulikana, majaba makubwa, kuwa na maji yamejaa mle ndani. Na bahati mbaya nzuri jinsi mimi Mungu alivyoniumba ndugu mwandishi, mimi mwembamba mwembamba kama unavyoniona. Nikasema kweli hapa leo nakufa. Sasa nidumbukize humu kwenye jaba, maskini ya Mungu. Mimi nitafanyaje humu ndani? Nani atakuja kuniokoa? Basi akawa amenipiga, amenifunga mikanda yake, alinipiga sana. Majalo, chukua jalo akanipigia, akachukua mfagio akanipiga, vyote vilivunjikia kwangu ndugu mwandishi. Jalo lijikunja, mpini wa mfagio ulikatika, mpaka aliniachia alama, mpaka leo kuna alama hapo ubavuni hapa. Alinipiga na jalo, nilichubuka sana, alinipiga sana. Yaani alinipiga.
Mmeo alikuwa anatumia kilevi chochote kama bangi au nani au pombe?
Hapana, mume wangu ndugu mwandishi, kusema kweli tangu namjua sikuwahi kumuona amekunywa pombe, amevuta sigara wala kitu chochote, yani kilevi cha aina yoyote sikuwahi kumuona kwa kweli. Lakini katika simulizi zake huko nyuma huko akiwa kijana kijana, mtoto mtoto kwenye miaka 20, 10 na ngapi huko, anasema alikuwa ameshaanza kujihusisha kwenye kuvuta vuta bangi wakiwa kule kijijini kwao. Sasa nikawa najiuliza maswali, labda wanasemaga kwamba bangi zinakaa si miaka mingapi kwenye akili ya mwanadamu.
Huenda ndo bado zinafanya kazi au ni pepo analo au ni shida gani? Upendo alikuwa ananionyeshea upendo. Yaani ukikuta tuko vizuri ndugu mwandishi, hatuna ugomvi. I say, yaani unaweza ukatamani jinsi tunavyoishi. Kwanza alikuwa muda anatenga muda wa kucheza na mimi, tunacheza, tunakimbizana, tunataniana. Lakini ile pepo likija tu tukikosana tu, yeye shida yake kupiga, mkono wa kupiga alafu na umalaya. Mimi umalaya huo ningeweza kumvumilia, lakini shida kwenye kupiga, hapana kunitishia visu. Basi alinipiga sana. Basi akawa sasa, unajua yeye ana nguvu, mwanaume ana nguvu kwa kweli, na jinsi alivyokuwa ni mtu wa gym wa mazoezi, anapenda kupiga push up. Sometimes pia tulikuwa tunaenda naye mazoezini na mimi ananifundisha mazoezi ya ngumi ngumi, akanifundisha sana, kanifundisha sana kupigana pigana hivi. Yaani tukiwa tuko okay tu ananifundisha. Basi akawa amenibeba bwana, ni mtu wa nguvu sana. Amenibeba sasa miguu, sasa alianzisha miguu sasa kwenye maji, kwenye mle maji, kwenye diaba. Kwa hiyo maji yakawa yamekaribia kufika huku kama yaani jinsi amenidumbukiza kwenye maji huku amenifunga miguu. Kwa hiyo na mikono sioni jinsi ya kuwa na balance ya kushika huku. Basi bwana ndugu mwandishi akaniambia ukipiga kelele tu ndo nakufunika moja kwa moja afu mimi naondoka zangu. Ikabidi sasa niugulie tu kwa ndani na kuwa nalia. Unajua kama mtoto anavyokuwa amepigwa afu anaambiwa nyamaza, anakuwa sasa analia kama anakwikwa, anafumba mdomo kindani ndani, lakini bado anakuwa na uchungu. Kwa hiyo analia tu hivyo hivyo kimoyomoyo, machozi kana yanatiririka, ile kelele nikaa sitoi. Basi bwana akawa amenitoa, amelaza hapo tena chini hapo. Amezima taa sasa. Akawa amezima taa, alivyozima taa ilipita kama dakika 2-3 na mimi nikawa nimelala pale chini na natafakari ni kwa nini ananifanyia hivi. Basi kuna yani kama tu sauti, nilisikia sauti ikaniambia, Grace, hebu nyanyua macho yako juu muangalie mume wako anachokifanya. Nikanyanyua macho juu. Ndugu mwandishi, nilichokikuta sikuamini macho yangu kama yeye ndo anaweza akafanya hicho kitu. Nilivyonyanyua macho juu nilimkuta ameshika kisu mikono miwili, amekilengeshea kwangu sasa katika ubavu wangu, mikono miwili sasa nataka akishushe anichome kile kisu. Japokuwa alikuwa amezima taa, lakini zile taa za nje zikawa zinapiga mwanga ndani, kukawa kuna uwaziwazi fulani hivi. Kwa hiyo mtu lazima tu muone anachokifanya. Ndugu mwandishi, nilijawa na uoga. Nilipiga kelele ndugu mwandishi, nilivyoona kile kisu anataka kukishusha, nilipiga sana kelele. Zile kelele zilinisaidia, akawa ameshusha kisu, akaniambia si jeuri, unapiga kelele za nini? Nitakuua mimi leo. Yaani wewe leo nakuua. Basi majirani wakawa wamesikia bwana. Jirani mmoja akawa ametoka, gonga hataki kufungua. Anagonga mlango hataki kufungua. Akawa ameondoka yule jirani. Nikaa najitetea sasa, nisamee, kwani unanifanyia hivi? Kama unitaki basi niache tu. We si jeuri. Akawa anaongea. Basi akanifungua ile mikanda miguu na mikono. Akawa ameniacha humo ndani. Alivyotoka nje, akarudi tena ndani, kaanza kuongea. Kama vipi nikuachie nyumba mimi niondoke? Haiwezekani unafanya fanya umalaya, mimi niko hapa nakuangalia. Mimi ni mwanaume bwana. Sasa mimi umalaya gani ninaofanya zaidi ya wewe na kufumania kila siku, lakini message. Kwa nini una makosa ufanya wewe unanipiga mimi? Nikikuuliza unanipiga mimi. Kwani shida iko wapi? Au kwa vile unaniona nimekaa tu hapa naona hisi kama bila wewe siwezi kuishi. Akanitazama jicho baya. Basi akawa ametoka nje. Alivyosema kama vipi mimi naondoka hapa na kuachia nyumba niondoke. Alivyosema hivyo nikashukuru moyoni, nikasema bora hata aondoke. Basi akawa ametoka nje. Alivyotoka nje, mimi kwa uoga ule nikachukua mandoo ya maji nikabebanisha mlangoni pale, ili hata kama akirudi akisukuma mlango nisifanye nini, usiweze kufunguka. Basi nikaa niweka mandoo ndoo, akakaa nje kama nusu saa hivi. Baadaye nikasikia anagonga mlango, nikasema Yesu wangu, karudi tena. Nikashindwa kufungua mlango, nikasema hapana, simfungulii leo. Yaani hapa simfungulii. Alipiga mlango kwa nguvu, nikasema ngoja tu nimfungulie. Nikawa nimetoa zile ndoo tena sasa, nikamfungulia. Hivyo mfungulia mlango. Ndugu mwandishi, nilishangaa tena kitu ambacho nimekiona. Kwa sababu kile kisu cha ndani Nilivyopiga kelele akakirushia uvunguni. Alivyokuwa ametoka nje na mimi nikakichukua kile kisu nikaa nimekificha. Maana nishamjua ni mtu wa kunishikia visu. Kwa hiyo nikiona tu ugomvi ugomvi nachukua kisu na ficha haraka. Basi alivyoingia, nilivyofungua mlango, nilivyomuona hivi, nilishtuka jinsi nilivyomuona. Kwanza amekuja amebadilika, ndugu mwandishi. Amebadilika, sio yule mume wangu ambaye ametoka humu ndani baada ya nusu saa. Nimeona amevaa gloves zile anazovaga anapiga mazoezi, alafu amevaa kichwani huko amevaa kininja, amevaa kijambazi kabisa. Amevaa dude fulani hivi, amechana chana tu macho ndo amebaki na pua. Vingine vyote usoni mpaka humu shingoni na mikono amevaa gloves, amefunika. Nikasema Yesu wangu, huyu ni mume wangu kweli? Mbona anakuwa hivi? Nilivyofungua hii naendelea kumtazama hivi, kuangalia mikononi mwake naona ameshika kisu. Nilishtuka tena nikasema toba. Sasa hicho kisu ameshika tena anataka kilengesha kilete tena kwangu anichome hivi tumboni. Nilisogea nyuma, nilirudi nyuma haraka sana, nikapiga kelele. Nilipiga kelele tatu za hatari. Yani I say siku nilinusurika, yani Mungu, yani tuseme alikuwa amepanga kuniua kwa kweli. Basi nilivyopiga zile kelele na kile kisu tena akakirushia tena chini ya uvungu. Sasa watu wakaanza kutoka nje, maana zile kelele zilikuwa ni kubwa. Akatoka nje, watu wakaanza kutoka nje. Anauliza vipi tena bado mnagombana? Mama mwenye nyumba sasa anauliza bado nampiga mwanamke wako? Ikabidi na mimi niseme amekuja na kisu sijui kakitoa wapi. Maana alitoka ndani, cha kwangu alikiacha humo. Alivyotoka karudi tena na kisu kingine afu amevaa kijambazi. Sasa kuna kijana mmoja hapo akaanza kusimulia sasa. Huyu jamaa mimi kaja ndani kwangu. Alivyoingia ndani kwangu hajapiga hodi. Sasa nikamuuliza, oya vipi? Mbona unaingia ndani kwangu bila hodi? Una tatizo gani? Amenyamaza kimya afu anaangaza kwenye vyombo. Sasa alivyoangaza kwenye vyombo akawa amechukua kisu. Mimi nikasimama nimshike mkono. Oye, unachukuaje kisu unapeleka wapi afu ongei chochote afu umeingia ndani kwangu uongei chochote bila hodi? Mume wangu akamjibu, niache, unanijua mimi we, nitakufanya kitu kibaya, naomba niache. Basi yule jirani akawa amemwacha ametoka nje na kile kisu chake. Sasa alivyotoka kule kwa jirani ndo moja kwa moja akawa amekuja huku ndani kwangu. Kwa hiyo nilivyomfungulia vile ndo nikaona amevaa kininja na ameshika kisu anataka kuniua. Ndugu mwandishi, I say niliogopa sana. Yaani niliogopa. Siku hiyo ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Basi baadaye ugomvi ukawa umeisha. Sikulala kwa kweli. Unajua kama mtu umetoka umenusurika na kitu fulani ni cha hatari, hata kama usingizi huwezi kupata, yani huwezi kupata kabisa. Basi yeye akalala, mimi nikakaa hapo mpaka ukakucha. Kulivyokucha kama kawaida yake akaomba msamaha. Nikamwambia hapana, mimi hapa naondoka. Siwezi, naondoka. Akasema nisamee, nisamee. Basi watu wakaniambiaje, inabidi huyu uende polisi au kama vipi achana naye, mbona unamng'ang'ania kwani amekutolea mali? Hapana. Umezaa naye? Hapana. Mbona unamng'ang'ania? Yaani ndugu mwandishi, kwa kweli ukiniuliza ni kwa nini nilikuwa nang'ang'ana kuendelea kuwa na yule mume wangu, sijui tu ni kwa nini. Yaani upendo ulizidi. Sasa sijui mimi nina upendo wa aina gani jamani. Naona kifo kabisa, lakini bado nimeng'ang'ania sehemu ya hatari. Na basi akawa ameomba msamaha, bado nikaendelea kumsamehe. Watu walishangaa sana. Watu walishangaa sana. Zimepita siku, zimepita siku, maugomvi yale yale. Sasa siku moja nikaa nimepigia tena yule dadangu wa Mbezi. Nikasema dada, nakuja huko, nakuja kusalimia ili niende nikamwelezea anaendelea kunisibu huko. Nikamwambia mpenzi wangu basi naomba nitoke niende kwa dadangu yule. Akasema sawa, haina shida. Sasa hapo ndani alikuwa sasa ameshaanza kubadilika, haachi chochote, haachi hela, anakuambia hela hamna. Ndani hamna chochote, anaondoka anakuambia biashara ngumu, sipati hela. Nikasema sawa, nikamwambia nisaidie nauli, akanisaidia nauli, nikaenda Mbezi. Nimetoka huko Mbezi nikamwambia jioni, nikampigia simu nikamwambia mimi naomba nilale huku kwa dada. Kaongea na dada yangu, akasema sawa, haina shida. Nikalala huko kama siku mbili, aisee nilikuwa na mawazo sana. Basi siku ya tatu nikarudi. Nilivyorudi nimekaribia kufika sasa, nikampigia simu. Nikamwambiaje nilipofika pale Banana kwenye mataa, njia panda kwenda huko Segerea. Nikampigia simu, nia yangu mimi nipite kazini kwake kama yupo nimpitie tuondoke nyumbani. Mimi nilikuwa na upendo sana na mume wangu. Piga simu haipatikani. Piga simu haipatikani. Sema mbona hapatikani sasa? Nikasema sawa, ngoja niende nishuke nipite kazini kwake.
Sasa hapo imefika usiku usiku kama mida ya saa mbili mbili, saa 1 hivi, saa 2 kasoro. Nilivyoshuka ni kuna sehemu kulikuwa na ndugu zake kabila moja na yeye aliwahi kunitambulisha pia. Nikafika hapo nikasalimia, nilivyowasalimia nikasema napita huko kwa mume wangu, kuna sehemu natoka nampitia twende nyumbani. Akasema ah, sawa shemeji. Bado tunasalimiana pale na wale ndugu zake. Nikamuona mume wangu mbele. Ndugu mwandishi, jinsi namuona mume wangu mbele, nilimuona alikuwa ana mdada hivi, wanaongozana ameshikana mikono. Basi sikushtuka sana, sikushtuka sana. Nikaambia wale ndugu zake, nikamwambia ah, mume wangu mwenyewe hapa anakuja bwana, ngoja tu nimsubiri hapa hapa. Yeye alikuwa hajaniona, mimi ninamuona huko mbele anakuja, yeye hajaniona. Alipofika pale karibia na sisi akawa ameniona. Alivyoniona alishtuka, alishtuka sana, akamwachia yule mdada mkono haraka haraka. Basi mimi kama kawaida yangu, mimi sifichagi upendo, nikamkimbilia kwenda kumwao. Wao mume wangu. Ile naenda kumwao, aisee ndugu mwandishi, nilishangaa alichonifanyia. Alinipush. Alivyonipush nikarudi nyuma hivi kama nataka kuanguka. Nasema ah, sasa mume wangu mbona unanisukuma lakini mimi nakuao tujaonana siku mbili nimerudi. Akaniambia kwa nini uko hapa? Nikamwambia mimi nimekupigia simu niko njiani, haupatikani. Kwa hiyo nimeshuka hapa ili nipite kazini kwako twende nyumbani, kama ningekukuta twende. Bahati nzuri tumekutana hapa. Akasema okay sawa. Basi huyo mdada akamwambia huyo mdada kaa hapo. Mdada akakaa hapo, akaenda kuongea na wale ndugu zake, akawa anaongea Kigogo. Ndugu mwandishi, mimi Kigogo kuna baadhi naelewa, lakini kujibu na kwa siwezi. Yeah. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anaongea na wale Wagogo, yani hata tu ile lamani tu nikagundua, nikaa nimeelewa, anawaambia amchomee nani huyu dada chips yai. Mimi huko mimi hapa nimpigia simu ili nijue tunaenda kula nini nyumbani. Kwa akawa anaongea na wale Kigogo, mimi namwangalia namuelewa kila kitu, amwambia achome chips, amchomee huyu dada. Basi nikamwambiaje, basi lete hilo begi nikusaidie, alikuwa na kibegi mgongoni. Asema niache. Akaenda akampa yule dada kibegi. Akaondoka akaenda duka fulani hivi. Mimi nikaenda kwa yule dada, nikachukua kiti nikakaa karibu na yule dada. Nikamuuliza, dada, samahani, siwezi kukuuliza wewe ni nani yako. Kwa situation nzima hiyo niliyoona hapa, hii picha niliyoona hapa, ni tayari kwamba wewe ni mpenzi wake. Unaitwa nani? Akaniambia naitwa Glad. Ah, niliwahi kuona message kwenye simu ya mume wangu jina la Glad za mapenzi. Kumbe wewe ndo, moyoni nikagundua, ah, kumbe ndo Glad. Okay sawa. Nikamwambia dada, sikiliza. Mimi huyu ni mume wangu. Una muda gani kwenye mahusiano? Akanibinulia midomo. Alivyonibinulia midomo nikasema dada, sikiliza nikwambie. Usinionyeshe jeuri. Usione unanunuliwa vichips hapa, vichips yai leo hapo unaona kama umependwa sana hapa. Wala hutodumu naye, kesho tu mnaachana, na wala usifikirie kwamba anakupenda wewe tu, uko naye peke yake tu. Hata ukishika simu yako utakuta na wanawake kibao. Akasema huyo dada akawa tu amenyamaza. Basi mpenzi wangu akawa amerudi pale. Alivyorudi na akuta naongea na yule dada, kaanza kunifokea. Unamwambia nini huyu? Unamwambia nini? Sasa hapo chips zimekuwa tayari, zikafungwa, akamkabidhi. Akaniambiaje, mpenzi wangu, naomba nisubiri hapo, kuna sehemu nampeleka huyu dada. Akamshika mkono akamwambia twenzetu. Sema unaenda wapi? Huyu ni nani yako? Mimi ni mke wako. Tunaishi. Tumeonana hapa. Nia yetu twende nyumbani. Umemchomea huyu chips, mimi hujui, hujaniuliza nimekula au vipi. Hujaniambia ni nani yako. Afu naambia nikusubiri hapo uongozane na huyu dada. Kweli inawezekana? Nikasema hapa sikubali. Akatega mgongo akaondoka. Nilimvuta shati kwa nyuma, ndugu mwandishi, nikamvuta mume wangu shati kwa nyuma, akarudi hivi akanigeukia. Alivyogeuka, alinigeukia na bonge la bao. Alinipiga. Akasema sasa leo hapa sikubali. Alivyonipiga akanipiga akanisukuma. Mimi hivyo nyenyuka, kalikili kidada sasa kiko hapo kimezubaa kinaangalia. Nikaenda nikamfuata yule dada kwa hasira. Kwanza nikivuta taswira jinsi alivyonibinulia pale midomo hajanipa ushirikiano. Nikaenda nikamvuta yule dada, nilimpiga bonge la ngumi yule dada chini. Afu kipindi hicho niko na nguvu, alikuwa ananifundisha mazoezi na mume wangu na mimi tukienda mazoezi tunaenda wote. Kwa hiyo nilikuwa yani mwili nilikuwa nao kiasi na nguvu zangu tu, yani nilikuwa najua mazoezi yote alikuwa ananifundisha. Mpiga yule dada ngumi chini, kanyenyuka lingine chini.
Kulikuwa na kama mawe fulani hivi, matofali. Hiyo sehemu ilikuwa ni banana pale stendi ya kwenda Kitunda. Alafu kilikuwa kipindi fulani cha mvua mvua, si unajua pale panakuaga kama na matope matope hivi. Basi alivyonyanyuka yule dada, mume wangu alivyoona namshambulia yule, akaja akanishika mimi sasa. Kwa nini unampiga sasa? Kwa nini unampiga? Sasa yule dada akanyenyuka chini, alivyonyenyuka akashika jiwe fulani kama tofali, akanirushia, nikainama nikalikwepa. Hajui kama mimi ni mwana mazoezi, nikalikwepa. Alivyolikwepa akataka aje kunifuata, alivyorusha ile mkono wake kunipiga ngumi, nikamdaka ule mkono, nilimzungusha hivi, aliumia, akaanza kupiga kelele. Alipiga sana kelele, nahisi aliumia mkono, alipiga sana kelele. Basi kulikuwa hapo anapopika chipsi, yani mume wangu akaanza tena kunirudia tena mimi kunipiga tena, alinipiga sana sana, kanikana, unanijua mimi wewe, naomba uniache, kwani unanifuatilia wewe, unanifuatilia sana maisha yangu, mimi nishakwambia sikutaki, mbona unapenda kunifuatilia fuatilia? Kulikuwa karai la mafuta jikoni hapo juu, kidogo niangukie kwenye, yani kidogo niangukie kwenye mafuta ya moto. I say huyo rafiki yake ndo aliweza kuniokoa, ndugu mwandishi. Yani ninavyoongea hivi nakumbuka, yani da, inaniumiza sana. Basi akawa rafiki yake ndo akawa amenisukuma, yani asingenisukuma yule rafiki yake ningeungua vibaya sana. Ukiangalia nishapigwa, nishapewa vidonda, afu tena nianguke kwenye jiko la mafuta, mafuta ya moto, da. Basi wale marafiki zake walivyoona hivyo hawakupenda kile kitu, wakaingilia ule ugomvi. Akamwambia, wewe unafanya nini, mbona unampiga shemeji yetu? Si ushatambulisha ndo shemeji yetu, kwa nini unamfanyia hivi? Lakini wakawa wameingilia ugomvi pale. Kuna mmoja akampiga yule dada, yule demu wake, akampiga, akamwambia, wewe demu, toka hapa, ondoka hapa, akamfukuza. Alimpiga vibao kama viwili, ondoka hapa, wewe ndo unasababisha shemeji yetu anapigwa, toka hapa. Kikakimbia na chips zake mkononi. Nikabaki pale niko naumia, da, yani niliumia sana. Basi pochi yangu vitu pale viliharibika haribika, baadhi ya vitu nimepotea potea na yale matope, nilichafuka. Yani nilichafuka sana. Basi kuna saluni moja nikaa nimeenda hapo pia, walikuwa ni marafiki zake, pia aliwahi kunitambulisha. Nikaenda hapo saluni, walishangaa sana, nikawaelezea. Akasema kwa nini anafanya hivi? Kumbe alivyotoka pale kuna sehemu alienda. Alivyoenda hapo baadaye naye akaniona niko saluni. Akamtuma mtu kana naomba kanitie yule dada, nimemkosea sana. Basi yule kaka akaja kuniita, akaniambia mume wako anakuita yuko pale. Nikamwambia siwezi kwenda. Siwezi kwenda, hana cha kuongea. Hana cha kuongea na mimi. Kama angekuwa ana cha kuongea na mimi, kipindi namfumania angeongea, asingenikana mimi, asingenipiga wala asingemthamini yule mpenzi wake. Manake hapo ya maana nampenda sana yule mpenzi wake kuliko mimi. Anikana mimi mbele ya mpenzi wake wakati mimi ndo naishi naye. Niliumia sana. Basi nikaa niko pale saluni, yeye akawa ameondoka. Sikujali nipande bajaji, sikujali nipande pikipiki, sikujali nifanye chochote. Nilitembea kwa mguu mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, kuna sehemu nilifika nikaonana na mtu boda boda, akasimama, sema dada, mbona uko hivyo? Nikamwambia hata usijali. Nikamwambia njoo nikupe usafiri, nikakataa. Nikamwambia usijali, wewe nenda. Nilipofika nyumbani kamkuta ameshafika ndani. Basi alivyonisikia hapo mlangoni nimekaa sijagonga wala nini. Alihisi tu niko nje, akawa amefungua mlango. Akaniambia ingia ndani, nikaingia ndani. Basi nikavua nguo nikaenda kuoga nikakaa. Kama kawaida yake akaanza kuomba msamaha, analia, analia, analia. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi moyoni nimesema haina shida, lakini moyoni nishamkifu, nishamkinai kabisa, simuhitaji tena, simtaki tena. Hapo kesho yake asubuhi nikasema niende polisi ni. Basi nikaenda polisi. Nilivyoenda polisi
Kituo gani?
kule hapo tuko Mombasa, kwa hiyo kuna kama unaenda Mazizini kule Mazizini kuna kituo cha polisi nje inaenda Mazizini.
Sio Stakishari.
Hapana, Mazizi hivi vidogo vidogo polisi jamii kule Mazizini ndo nikaa nimeenda. Ni kabla hata sijafika kituoni, ndugu mwandishi, da nikaa nimerudi bwana. Nimerudi, yani nikimfikiria tu namuonea huruma. Yaani mimi ndo nafanyiwa vibaya lakini yeye namuonea yeye huruma. Sasa nikasema sasa nikienda kumshtaki itakuwaje? Si atafungwa? Ah, Basi nikaa nimepotezea bwana. Nikaa nimerudi nyumbani. Kaambia ulikuwa, nilivyorudi nyumbani akaniambia ulikuwa umeenda wapi? Kaambia nilienda polisi kukushtaki. He, kumbe nimemtibua tena. Sikaanza tena kunipiga. Kanipiga tena, kanipiga, yani kanipiga, afu kanifungia ndani, akaondoka. Karudi usiku. Akaondoka akarudi usiku. Alivyorudi usiku akakuta mimi niko tu ndani. Akaja na chakula, alikuja na chips yai na kuku. Aambia mke wangu nisamee. Aambia nikusamee nini? Unavyonifanyia hivi nikusamee mimi siwezi. Basi akanibembeleza bembeleza pale, nikasema hapana. Sasa hapo nina hasira ndugu mwandishi. Yaani nina hasira. Akaambia hapana, akanishika, nilimsukuma kwa nguvu. Nilivyomsukuma kwa nguvu, akarudia na akanipiga tena bao. Sema ah, sasa mbona unanipiga tena? Basi bwana akaendelea kunipiga mle ndani, alinipiga. Alinipiga ndugu mwandishi. Nikapiga kelele, ama funga mlango. Mimi nakubembeleza niona mimi mjinga. Yaani sijui alikuwa na pepo gani, kanipiga, kanipiga. Sasa zile kelele mimi ndani nalia kwa nguvu, nalia jamani nisaidieni nakufa. Na baba mmoja akaja kugonga mlango, aligonga sana, aligonga sana, mume wangu hataki kufungua. Baadaye ndo akafungua. Alivyofungua sema, kwa nini unampiga mtoto wa watu? Unajua unaweza kumuua humu ndani tukapata kesi hapa. Hata kama wewe utakimbia, sisi wengine hapo tatuachia kesi. Huyu malaya huyu ana jeuri, mimi nataka nimuoneshe. Kama vipi tuachanie hapa hapa. Amesema kama ni kumwacha mwache, sio kumpiga. Sasa hivi hamna kupigana. Alirudi na bonge la teke ndugu mwandishi. Alinipiga hapa kifuani teke la maana. Sasa hapo nilikuwa shaishiwa nguvu hata kulia ile. Kulia naona kama nikilia hivi sauti inakuwa haitoki kabisa. Mkono wa kushoto ulilegea, yani ukawa huna nguvu kabisa. Alivyorudi na teke la kifuani nikaa sijui kabisa kinachoendelea. Nimekuja kuzinduka kesho yake asubuhi mida ya saa 3 hivi. Hapo sasa nazinduka naona niko sehemu tofauti. Mimi nilikuwa hospitalini, alinipeleka hospitali ya pale Madafu. Ndo alinipeleka. Kumbe alivyonipeleka kule walikuwa wanauliza waje, mbona kama amepigwa sana. Maana hospitali hizo ukisema ile hospitali ni ya jeshi, ukisema ukapigwa kapigwa na fulani lazima atachukuliwa hatua. Sasa alivyofika pale akawa amedanganya kwamba ukapigwa na vibaka. Tumemuokota akawa amepigwa na vibaka. Basi ilivyofika asubuhi nimeshtuka, nimekaa kaa humo, akawa amenihamisha chumba. Nikaenda chumba kingine cha kupumzika. Akaniuliza unaweza kutembea? Nikamwambia sijui, labda nijaribu. Baadaye nilikuwa sina nguvu vizuri, nimesimama hivi nikaa nimedondoka. Mkono ulikuwa hauna, yani ulilegea kabisa namna fulani ya kuvunjika. Basi nikaa nimepumzika hapo, baadaye akaja. Alivyokuja akamuomba gharama. Gharama sijui aliona ni nyingi, akaanza kugomba pale hospitalini. Jamani, kitu kidogo tu gharama zote hizo si nini nini. Aambia baba, hapa sio sehemu ya kubishania, gharama hizi hapa kutokana na matibabu ya mgonjwa jinsi yalivyo. Dokta mmoja ndo akaniuliza, "Ole, ilikuwa kwaje, mbona umepigwa?" Kaambia mume wangu ndo alinipiga. Mbona tumepata fununu kwamba alipigwa na vibaka? Kaambia mume wangu yeye ndo alinipiga. Kama alisema hivyo basi alidanganya kwa ajili ya kujitetea. Basi sijui alitoa wapi hizo pesa. Maana kuna mchezo nilikuwa nacheza cheza, akawa ameniuliza, hujafikia hatua ya kuchukua hela yako ya mchezo? Mimi nikawa nimenyamaza tu simjibu chochote. Basi akawa amelipa hizo pesa, tumeondoka mle ndani. Alivyokuja alikuja sasa na majirani wa pale tunapokaa. Tulivyofika nyumbani akaniambiaje, Grace, nahitaji kuanzia sasa hivi sikuhitaji tena, tuachane. Nikamwambia sawa, lakini siwezi kutoka hapa sijapona, nipe kwanza pesa huko nakoenda niende kujiendeleza na matibabu yangu. Japokuwa nimepewa vidonge, lakini huu mkono sijajua nimeumia vipi huko ndani, maana mkono haunyenyuki, haufanyi chochote, umelegea. Nikasema hapa sitoki mpaka nipone. Basi baadaye ndo akaombaomba tena msamaha, akasema sawa, nisamee tu tuendelee kuishi, sitokusumbua tena. Mimi nikakubali tu, nimekaa kama siku mbili tatu, nilivyokaa vizuri, mimi nikasema hapana, hapa naondoka. Hapa mimi naondoka. Kwa sababu mume wangu pia ni mtu wa sanaa sanaa. Mimi na yeye wote tuko kwenye sanaa. Yeye ni mtu mzuri sana wa kuchekesha. Anaigiza vizuri sana, anachekesha chekesha, yani akichekesha, yani hata kama uko hujisikii kucheka lazima tu utacheka. Kwenye kuimba napenda sana kulap. Mimi napenda sana kuimba.
Kwa hata katika tulivyokuwa tunaishi, kuna muda mwingine nilikuwa naenda huko studio, chongesha beat, anakuja tunafanyia mazoezi, tunaandika andika nyimbo. Sasa nikaa namsihi mume wangu, kwa nini hichi kitu tunacho kipaji, kwa nini tusiendeleze? Sema wewe hauko serious na maisha, unafanya vitu vya utoto sana. Yaani tukiamua tu kufanya tutafika mbali. Akaa tu anafanya utoto, lakini mimi kuimba nikaa napenda sana, yani nikaa napenda sana sana. Hata nikisikia sehemu fulani sijui kuna karaoke hizo, yani bora tu nimuombe juu chini niende hata nikaimbe tu pale jukwani nikaimbe. Kwa hiyo nikaa napenda sana hivyo vitu. Basi kipindi niko naye tulikuwa tusharekodi nyimbo moja mimi na yeye, lakini tulikuwa hatujaifanyia kitu chochote. Tulikuwa hatujaifanyia kitu chochote kwa sababu hakuwa serious. Basi na mimi nikaa namwangalia yeye na yeye hayuko serious, lakini kitu napenda sana. Kwa napenda kusikilizaga redio hizi wasanii wanaojihojiwa, napenda sana kusikiliza sana redio. Basi siku hiyo nikasema hapana, huyu mwanaume ataniua. Hapa inabidi tu niondoke. Inabidi tu niondoke. Basi siku hiyo nikaa nimepanga nguo zangu vizuri. Akashtuka sasa. Kipindi ananiona napanga nguo akawa ameshtuka. Sema mbona unakunja kunja nguo naenda wapi? Kaambia mimi nipo tu, unaona ugomvi wa hizi siku mbili humu ndani kuko ovyo ovyo. Kwa hiyo napanga panga tu vizuri, unanijua mimi mtu wa usafi. Basi nikapanga vizuri. Hapo nishampanga bodaboda kwamba nitakapokupigia tu simu naomba uwe umefika hapa, kuna mahali nataka unipigie. Basi ilikuwa ni jioni hapo. Nikamaliza nikapika vizuri. Hapa ashanishtukia kama anahisi kama anataka kuondoka. Yaani alikuwa na machale fulani hivi. Basi nikamtengea maji nikamwambia mpenzi wangu nenda kaoge, ukimotoka kuoga mimi nitaoga tutakula. Anambia tukaoge wote, maana tulikuwa tuna tabia fulani hivi ya kwenda kuoga wawili wote. Mara nyingi sana tulikuwa tunaoga wote pamoja. Anambia sijisikii wewe na tu bado napanga panga hapa, wewe nenda kaoge, ukitoka na mimi nitaenda kuoga. Hapo nguo zangu nishapanga mchana hiyo. Kwa alivyo ni hapo nikamkaa nimemtumia boda message, nikamwambia naomba uje hapa getini. Yaani naomba uje hapa getini, utulie hapa getini. Ukiniona tu njoo nipakie tuondoke. Basi nikampelekea maji bafuni, akaenda kuoga. Mimi nilivyompelekea tu maji bafuni, nishatenga kila kitu pale nini. Nikachukua mabegi yangu haraka haraka, nikatoa nje, kapanda kwenye bodaboda nikaondoka. Ametoka kuoga ameingia ndani hajanikuta. Chakula nimemtengea vizuri mezani, nimemwachia kila kitu ndani. Nimeondoka tu mimi na nguo zangu. Kwa hapo sijui kama na chakula chenyewe alikula, manake hapo kilichoendelea sijui. Lakini alichofanya alipiga sana simu, alipiga sana simu ngasipokei. Mimi nilichofanya nilimtumia tu message nikamwambia usijali, mimi niko sehemu salama. Nimeamua niachane na wewe ili niepushe uhai wangu. Bado mimi nahitajika. Maana yani nimenusurika sana kuuawa na wewe. Umenifanyia vingi sana na waga sisemi, hata mamangu sijawahi kumwambia. Laiti ningekuwa nimemwambia mamangu angekuwa ananiona mjinga, ni kwa nini nakuvumilia muuaji kama wewe? Maana wewe sio mtu, wewe ni jambazi, nilikuwa naishi na jambazi. Basi nikawa nimeondoka. Alipiga sana simu, analia kwenye simu, ana message anatuma kila dakika, anatuma message, anampigia mama yake simu. Maana kuna kipindi ilifikia wakati mama yake akamwambia ukiachana na huyu mwanamke, mimi usiniletee mwanamke mwingine yoyote na wala usiniite mama. Kutokana alishaniona mimi niko serious na maisha na nina akili zangu tu timamu na maadili yangu tu mazuri. Hivyo nikaa nimeondoka, nimekuja kwa dada yangu Mbezi. Sasa dada yangu Mbezi pale anapoishi na anakaa tu kwa watu. Akaniambia sasa mdogo wangu itakuwaje hapa, mimi nitakuweka wapi? Nikamwambia usijali. Nina rafiki yangu Tabata, nikaa namsimulia simulia hizi maisha nayopitia. Akaniambia njoo Tabata tuishi, lakini mimi nataka kutoka hapa. Nitaondoka muda sio mrefu. Nikaenda pale Tabata, nikaishi kwa rafiki yangu. Baada ya muda akawa ameondoka, alienda kuolewa huko Morogoro. Akawa ameniachia pale chumba, akaniambia hapa kodi imeisha, nitakuombea kwa huyu mama mwenye nyumba uendelee kama una hela kidogo hata ulipe ili ujishikize huku uwe unaangalia mambo jinsi ya kuweka mambo yako sawa. Sina kazi, sina chochote, vitu nimemwachia kila kitu, nimeondoka tu mimi na nguo zangu. Na huyu rafiki yangu hapa kwake anaondoka na vitu vyake. Basi akawa ameondoka rafiki yangu ameniacha pale. Akawa ameniacha pale kwa mama mwenye nyumba. Sasa napiga tathmini jinsi gani nipate kazi, nianze kuishi vipi. Sasa hapo nimeanza maisha upya sasa. Nimeanza maisha yangu mimi upya. Hapo ukiangalia muda ameshanipotezea. Kitu kingine kwenye sanaa, napenda sana kuimba. Mimi napenda sana kuimba.
Kwa hiyo mwisho wa historia yangu na mume wangu ndo hiyo, nimeamua kuondoka ili niepushe uhai wangu. Sasa ni miezi 5 tangu imepita nimeachana naye. Kwa hiyo nimeamua tu sasa hivi kupambania kipaji changu, kwa sababu hata nilivyokuwa kule nilikuwa kama naona sipati nafasi nzuri ya kukipambania kipaji changu. Yeye naye ana kipaji lakini hayuko serious, kwa anapuuzia. Kwa hiyo sasa hizi nimeamua tu nipambanie kipaji changu. Mimi ninaimba, naimba Bongo Flava. Kwa hiyo nimebahatika pia kurekodi nyimbo zangu tatu. Nitamwachia hapa kaka Mkoi aweze pia kuzipeleka pale kwa kaka Fido na Sami. Kwa hiyo mtazisikia. Pia nahitaji msaada, mtu ambaye yuko serious na kazi jamani, kwa sababu nimepitia mengi magumu. Hata kwa hizi nyimbo tatu nilizozirekodi hizi tangu nitoke kwa huyo mwanaume wangu napambana hivyo. Ni magumu ambayo nimepitia. Video ni moja ninayo saizi, ziko YouTube, kwa nitaziacha pia zitapelekwa pale kwa kaka Fido, na najua ni watu ambao wanapenda sanaa pia. Pia namba zangu nitaziacha, kwa hiyo zitakavyotajwa namba zangu. Napenda mtu ambaye jamani wa kunisupport, ambaye yuko serious na kazi. Wengi nakutana nao wanahitaji kwanza mambo mengine, mapenzi, tuwe mawapenzi alafu ndo kazi iendelee. Sasa hapo kweli kunakuwa kuna tunafanya kazi au tunachezeana. Mi naona mtu kabisa anakuwa hayuko serious na kazi. Kwa hiyo ndo hivyo, changamoto ni kubwa sana kwa katika sehemu ya sanaa. Pia nitakuja kuelezea siku nyingine pia. Kama hivi hizi siku vipindi vya sikukuu hivi nimekuwa nikienda sehemu kuimba kwenye masherehe, kwenye matamasha tamasha hivi. Ndo hivi mtu anakuona una kipaji, anakuja anahitaji kusaidia, lakini anakuwa hayuko serious na kazi, anaanzisha mambo mengine. Mimi hivyo vitu sivihitaji tena jamani. Najua changamoto ni nyingi sana kwa sisi ma underground. Kwa hiyo nahitaji mtu, kama kweli mtu atatokea kunisaidia na anisikia, aweze kujitokeza tufanye kazi. Mimi niko serious na kazi jamani. Mungu atakuwa amembariki sana. Kwa hiyo naamini akitokea mtu akunisaidia atafanya kazi na atafika mbali. Ukiangalia na watu wananitegemea, mfano mama yangu na wadogo zangu, na muziki ni kitu ambacho nakipenda sana, kipaji ninacho. Pia niwashukuru sana EFM kiujumla, na ni sehemu ambayo kwa kweli inatusaidia kufikisha changamoto zetu, matatizo yetu, hata katika upande pia wa sanaa kwa ajili ya kupushi kazi zetu hizi. Ni sehemu ambayo kwa kweli inatusaidia sana sana sana. Niwashukuru sana kaka Mkoi, nakushukuru sana. Mungu akubariki. Kwa hiyo labda niwaonyeshe tu kidogo kwa wimbo wangu ambao unafanya vizuri, ambao nimetoka kuachia hivi juzi, kiachana na zile zingine mbili, maana nyimbo zangu nazo kuna Ndiye unaitwa Ndiye wimbo huko YouTube, kuna Katalina na kuna Usiniache. Labda niwaonyeshe tu kidogo huu ambao nimetoka kuachia juzi video. Nimepambana sana mpaka kuachia hiyo video. Mungu mwenyewe ndo anajua. Hivi ni kweli mapenzi yangu kwako hayaonekani? Au ni wapi nafeli? Mbona kwako nishazama, kwingine sitamani. Au niseme nini baby ili unielewe? Au nitoe sauti gani ili unisikie? Yani kila siku upo bize, upendo wangu na uchukulia hize. Hivi ni kweli umeamua unilize? Please baby usinipoteze. Hivyo nyimbo iko YouTube, nyimbo inaitwa Usiniache. Andika kwenye sanaa natumia daji, andika da underscore G, wimbo unaitwa Usiniache. Kuna watu wengine wanashindwa kutofautisha kati ya G na J. Jina langu ni Grace, kwa ile herufi ya kwanza katika jina la Grace. Kwa hiyo naandika D A underscore afu naweka G kama G, afu wimbo unaitwa Usiniache. Moja kwa moja Wimbo utakuwa umeupata, ni video iko tayari YouTube, na pia namba zangu nitaziacha, zitatajwa pia. Mtakaokuwa kuna mnanitafuta pia nitaweza kutumatuma link kwa ajili ya kuweza kunisaidia kusubscribe channel, kulike na kushare share pia kwa watu mbalimbali. Mungu atakuwa amewabariki sana.
Okay dada, asante sana.
Asante pia, nashukuru sana kaka Mkoi FM kiujumla kwa kweli kunipa nafasi hii ya kuongea na Watanzania. Pia naamini mtajifunza kupitia hii historia yangu.
Okay.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.